Msichana aliagiza chakula cha thamani dola 200,000. Alijua mpenzi wake hana pesa, lakini mpenzi wake alijigamba kuwa ni tajiri wa kizazi cha pili. Lengo la msichana lilikuwa kumwangamiza kabisa. Katika maisha yake ya zamani, msichana alimpenda mpenzi wake, alimpa utajiri wake wote. Baada ya mpenzi kupata pesa, mara moja akamtelekeza. Kwa bahati nzuri, msichana alirudi siku ya karamu ya mpenzi wake. Aliamua kumlipiza kile alichokifanya. Alijipamba kwa uangalifu na kwenda kwenye mkahawa. Akamwambia msaidizi wake afute marupurupu ya mkahawa kwa mpenzi wake. Kisha akaingia kwenye chumba cha faragha. Alimwona mpenzi wake akijigamba kwa wenzake kazini. Alisema mkahawa ni wa familia yake na kila mtu anaweza kuagiza chochote anachotaka. Msichana akaja na wazo zuri. Akamwomba mhudumu alete vyakula vya gharama kubwa zaidi, kisha akageuka na kuondoka. Mpenzi wake aliogopa mara moja kwa sababu hakuweza kulipa bili. Alimzuia haraka na kumwambia aache kufanya fujo au atatengana naye. Msichana alikubali kutengana. Wakati huo meneja wa mkahawa aliingia, akamwomba mpenzi wake alipe bili ya dola 200,000. Mpenzi wake akasema mama yake anamiliki mkahawa. Meneja akajibu, mimi ndiye ninayesimamia mkahawa sasa, tafadhali lipa bili kwa wakati. Mpenzi wake akamsihi msichana msaada, lakini wewe ukamwazua hadharani kuwa tajiri bandia.